Binzari ni kiungo na kinapatikana maeneo mengi sana hapa nchini Tanzania. Sasa leo tutazungumzia magonjwa 15 ambayo yanatibika kutokana na binzari. Na gonjwa la kwanza ni kifua. Kama unajihisi una kifua, una kikohozi kinabana, tumia binzari kwani inao uwezo wa kuponya tatizo lako la kifua. Na tatizo la pili ni minyoo. Ukisaga binzari ule unga wake then ukanywa, kama una tatizo la minyoo, huwa inasaidia kutibu fresh kabisa tatizo la minyoo. Tatizo la tatu ni asthma au pumu. Kama unasumbuliwa na pumu, jitahidi uwe unatumia binzari. Unga wa binzari unachanganya na maji ukinywa, basi tatizo la pumu linakwisha. Na tatizo la nne ni kujihisi maumivu aidha ya misuli au ya mwili. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua unga wa binzari unachanganya na maji then unakunywa asubuhi na jioni, utapona. Na tatizo la tano ni kuongeza mvuto. Iwe ni mvuto wa kibiashara au mvuto wa kimapenzi, binzari inasaidia sana kuongeza mvuto. Na tatizo la sita ni mmeng'enyo wa chakula. Kama una shida ya mmeng'enyo wa chakula, tumia binzari, changanya na maji then kunywa, mmeng'enyo utakaa fresh kabisa. Na tatizo la saba ni tatizo la nyongo. Kama nyongo yako haifanyi kazi vizuri, jitahidi kutumia binzari mara kwa mara, inasaidia kubalance nyongo iende fresh. Na tatizo la nane ni kwa watu wenye kichefuchefu, wanajishindwa kula kutokana na kichefuchefu, tumia binzari, ondoa kabisa kichefuchefu. Na tatizo la tisa ni kwa mama anayenyonyesha, binzari au manjano husaidia kuzalisha maziwa kwa wingi na ni muhimu sana kwa mama anayenyonyesha. Na namba 10 ni kwa wale wenye matatizo ya gesi tumboni, gesi linajaa, tumia manjano. Unaweza ukaweka kwenye chai ama maziwa au uji ukatumia na gesi ikatoka tumboni. Na tatizo 11
Magonjwa yanayotokana na ulaji wa vyakula kama vile typhoid inatokana na ulaji wa chakula ambacho kina wadudu. Sasa magonjwa ya tumbo yote yanayosababishwa na ulaji wa chakula yanatibiwa kwa kutumia binzari au manjano. Cha kufanya unatakiwa uwe unatumia manjano kwa kawaida, kuweka kwenye chai na kunywa, ama kuchemsha manjano kama manjano, then unakunywa yale maji yake asubuhi na jioni kama dozi. Ndani ya siku 3 tu tumbo litarudi kwenye form, litarudi kwenye hali yake ya kawaida safi kabisa. Na tatizo la 12 huwa inasaidia kufungua kifungo cha uchawi. Kuna watu wamefungiwa maisha yao, mafanikio yao hawaonekani kwa sababu ya uchawi. Unachotakiwa kufanyia ni kujitahidi kuchukua manjano na kuyaloweka kwenye ndoo ya kuogea, then unachanganya na asali kidogo. Baada ya hapo unaoga maji yake, baada ya kuoga unanuizia. Basi vifungo hivyo vya uchawi ukifanya zoezi hilo la kuoga ndani ya siku 5 vitaondoka na utaona kazi zako zinaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri. Lakini tatizo la 13 ni kulogwa kwa mama mjamzito. Bado ni tatizo. Wengine wananuizia kwamba mtoto ujifungue akiwa amekufa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuchukua manjano then unachanganya na maji kidogo, kisha unapaka sehemu zako za siri zile za wewe mwanamke na kunuilizia maneno. Tatizo la 14 ni tatizo la kisukari. Manjano yanasaidia kuboresha au kushusha sukari kwa watu wenye tatizo la kisukari. Na tatizo la 16 ni kupunguza uzito. Kwa wale wenye uzito wa juu, manjano au binzari husaidia kushusha uzito uwe katika kiwango cha kawaida. Na tatizo la mwisho ni kushusha cholesterol au mafuta katika mishipa ya damu. Kwa wale wenye tatizo la mifupa katika mafuta katika mishipa ya damu wanatakiwa kutumia manjano au binzari, kwani husaidia kushusha au kuondoa yale mafuta na kusaidia damu kuzunguka vema. So kwa matatizo hayo, kama unasumbuliwa, tumia binzari.